Salaria. Salaria. Salala salaria mwana fele mwana fele mwana fele sasa sanda.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku la sanduku langu, sanduku lana ya sanduku la sanduku la.
Mtawala wangu, baada ya hapo utakuwa na nguvu nyingi sana. Hakuna yeyote atakayeweza kukugusa, na nguvu hizo za kichawi zitakupelekea kutawala hata falme tatu za mbele yako, ila tu mpaka uhakikishe umeipata.
Ndio maana nakuamini, sijawahi kukupinga. Kwa maana kila unachokitabiri huwa kinatokea.
Salamu mfalme wangu.
Salam.
Nimefanya kama ulivyoniagiza mfalme wangu. Tena nimefanya kwa uweledi mkubwa sana. Sitawahi kukuangusha hata siku moja.
Ndio maana nakupenda malkia wangu. Wewe ni miongoni mwa malkia wangu wapendwa kabisa, mlio bora. Sasa leo nahitaji ukapumzike, sitaki ufanye kazi yoyote kabisa malkia wangu. Nataka tupumzike mimi na wewe kwa kazi bora ulioifanya iliyotukuka. Asante sana malkia wangu, unaweza ukaenda kupumzika.
Sawa mfalme wangu.
Mtawala wangu, kwa uhakika umewalea vizuri sana wake zako.
Akakolo kubuhihi na kavimbu mutwe.
Kuna habari mbaya mke wangu.
Habari gani?
Kuna msiba umetokea kijijini.
Msiba? Nani amefariki tena?
Bibi Nivanga hatuko naye tena duniani.
Shangazi yangu jamani. Mungu, shangazi yangu mimi.
Usilie, nisikilize basi kwanza. Haya yote ni husda za kutaka sanduku la marehemu baba. Na mimi siwezi kukubali hii hali itokee. Ni lazima sanduku nilimiliki mimi na yeye nitamwadabisha tu. Usilie mke wangu tafadhali.
Kwa nini wamemkatili hivyo jamani?
Pole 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 mke wangu. Pole, taratibu basi kwanza.
Shangazi yangu mimi, mume wangu. Shangazi yangu mimi.
Pole mke wangu, pole. Mimi siwezi kukubali katika nchi, ni lazima nini? Zawadi. Zawadi. Zawadi nini? Zawadi.
Uchungu mume wangu, uchungu.
Nishike, nishike. Pole pole. Taratibu twende ndani, taratibu. Njoo. Njoo nikamwite mkunga taratibu mke wangu. Taratibu, jikaze. Pole pole, pole sana, pole sana. Taratibu mke wangu, pole pole. Taratibu, taratibu, jikaze, jikaze.
Kwa jambo moja, kwa kuwa Kidawa bado hajawa sawa kutokana na msiba wa mama yake, hivyo nenda ukamwite mama yake mdogo, namaanisha Simwa, umwambie anahitajika haraka na mtoto wa mfalme. Urumvise?
Sawa, nimekuelewa mtabiri.
Wewe naye tena nini kunivuta huko? Kuna nini tena?
Anaofanya mmeo unajua?
Kafanya nini tena? We! Usiniambie na mwanamke mwingine tena.
Yaani dada, ni makumi hata na mwanamke mwingine angekuwa anafanya hauoni kuliko ni kitu anachokifanya sasa hivi.
Kafanya nini tena mume wangu?
Ameshikana na Mkojani hivi njiani, nakwambia wanadundana, sijui kisa nini.
Karibuni.
Unahitajika kwa mtoto wa mfalme sasa hivi.
Na unavyomjua yule Mkojani alivyokuwa mchawi, yaani ni sawa sana shemeji anachezea shilingi chooni, ikidondoka tu hana bahati.
Mungu wangu. Huyu Mkojani kabisa ambaye anasikika kuwa ni mchawi kabisa.
Ehe. Yaani barabarani watu kushangilia, piga huyo piga huyo, kumbe kashikwa hivi. Inavyosemekana sasa mumeo anadaiwa hela ya watu.
Sasa mimi mbona hajanipa hiyo taarifa kusema yeye anadaiwa jamani? Hata naenda kupigana na Mkojani kwa sifa hizi anazosikika kabisa mtaani.
Sasa cha msingi ukae na mume wako, kama ni hiyo pesa ya watu arudishe, kuliko ni kuhatarisha maisha yake.
Sawa Kidawa, naomba unisubirie, narudi sasa hivi.
Sawa mama mdogo, nimekuelewa.
Yaani Mkojani niweka mbali na binadamu.
Yaani itabidi tu nijitahidi mdogo wangu. Maana kwa hizo taarifa mimi nasikia tu lakini sijawa na uhakika. Basi itabidi tu nijitahidi tu basi niongee na mume wangu nijue tunafanyaje.
Ufanye
Arudishe basi hata Mkojani akae salama.
hiko ndo cha msingi dadangu.
Basi sasa mdogo wangu kwa taarifa yako. Twende basi. Sio kweli.
Yaani pole.
Baba imekula kwako mapepepe mapema. Ndugu yangu ningekuwa mimi nisinge kubaba kubali. Wewe ulikubaba ulikubali vipi? Si ungevimba ungetuna. Ushagongewa sasa.
Yaani wewe baba mbwa wewe cheka tu bwana wewe. Ila omba yasikukute mbwa wewe.
Ya mkute na nani?
Eh?
Yaani mimi na ndevu zangu yani kute. So subutu.
Baba, yule mwamba amezidi. Ukoloni huo anautumia huu, anatumia kwa wake za watu. Yaani huko mtaani huko kijijini hapo wote wameshamchoka mbwa yule. Eh?
Na kuambiaje? Akifika kwangu, akia Mungu mimi namuua.
Sawa, punguza na makofi hayo bwana.
Nalipua nyumba. Kiberiti hichi kimamomo kimoja tu nalipua kuisha baba habari yake. Staki mzazaza mzaa wala masiala.
Sawa, lakini kinachoniuma zaidi mbwa yule. Yaani bora akilala naye mchana tu. Nikiona mimi yule nikimwona maana. Kinachoniuma zaidi mbwa yule amelala naye kuanzia asubuhi mpaka usiku mwana wewe. Yaani kinaniuma, yaani mbwa yule amenikera bwana wewe.
Atakuwa ashampa mimba huyo.
Mimba wapi bwana wewe?
Tulia.
Mke wangu mimi ana uzazi wa mpango yule ameweka vijiti vitano.
Tusubiri mtoto atakaye zaliwa. Tulia tu kama hajafanana na lijamaa lile sijui. Pole ndugu yangu.
Na lile pale bwana wewe lilivyofanana lipo kama linyani hivi lisoko mwanzo. Sasa mtoto huyu atakuwaje wewe bwana wewe? Wewe mtoto yule anatoka na mablichi vile vile.
Mimi narudia tena. Binafsi akiingia kwenye kuku kwenye 18 kwenye 18 zangu na mkili Shika kidodo kidole.
Wamelia wenzako bwana wewe wake mtaani huku.
Tulia, tulia, tusibishane. Bado puma. Tulia. Yaani mimi nampeleka kwa motoni faster.
Yaani wewe nakwambiaje? Utakuja kuniambia, utalia na mke wako atalia kama nilivyolia mimi.
Utalia, nitalia nini bwana, ushaliwa brother.
Sawa bwana wewe.
Tuko tu.
Sawa bwana wewe.
Kaka kaza.
Subiri na wewe kukute bwana wewe.
Utagongewa hivyo hivyo mapepepe mapema.
Bado zamu yako mbwa wewe.
Nimekuita wewe kwa sababu mtoto wako bado ana machungu ya kumpoteza mama yake, hivyo isingekuwa vyema kumuita na awajibike na hili. Marehemu baba yangu aliacha sanduku ambao sanduku hilo lipo ndani kwenye chumba cha marehemu dada yako. Naomba nenda kanitafutie lile sanduku na unilete kwangu haraka iwezekanavyo.
Sawa mfalme wangu, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Nadhani nimeenda sawa, mtabiri wangu, si ndio?
Simwa.
Salamu kwako.
Salam. Nimetoka nyumbani kwako nikapata habari kuwa bado uko huku, kwa maana sikukukuta. Nahitaji msaada wako. Mke wangu chupa tayari imeshapasuka, na wewe ndio mkunga tunayekutegemea uliyebaki. Nahitaji msaada wako.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu.
Lakini mume wangu, hivi ni tabia gani wewe unaleta sasa?
Yaani mimi hapa wewe unanipa lawama ambazo mimi sizielewi. Umenielewa sijui eh? Wewe niambie kuna kitu gani mimi nimekosea? Umeelewa?
Hivi mume wangu, hivi ni wewe kabisa ukwenda kugombana na Mkojani na kati unamjua Mkojani vizuri kabisa na tabia yake inayosikika hapa mtaani. Kweli?
Yaani mimi ndo niliambiwaga na marafiki mwanamke yote mwenye kipini cha hapa ananongwa, na leo ndo naziona nongwa zako. Yaani kwa nini unanipa lawama ambazo hazina faida wala hasara?
Usema nongwa.
Hii miguu usibane, utambana mtoto. Haya, twende twende, usibane miguu basi. Haya, sukuma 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 sukuma, shika hivi, sukuma sukuma sukuma, usiache.
Hivi unajitakia nini sasa? Aya, wewe Mkojani akisema anachukua hatua juu yako unakuwaje? Wewe unataka
Nikupoteze, si ndio? Mimi nibaki mjane.
Sasa wewe achukue hatua hii, amekuwa nani? Amekuwa askari? Ama kweli hizi lawama ambazo hazina mpango. Kwanza mi nikwambie kitu kimoja wewe hapo mke wangu. Kwanza hii hela kweli mi nadaiwa wewe hapo na Mkojani sana. Umenielewa? Lakini umeyataka wewe mwenyewe.
He? Mimi nimetaka na kati wewe unajijua kabisa mimi nachukua mikoba. Unajua kabisa sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Niende
Ndio hela yako imepelekwa vikoba. Sasa mi wewe lawama unanipa nini mke wangu?
sasa mimi lazima unitafutie hela, sasa mimi nafanyaje sasa?
Basi mi naomba mke wangu tusameheane sana. Umenielewa? Wala haina haja tuanze hapo kujaza majirani ambapo hakuna mpango wowote. Umenielewa?
Mimi hela nikaona bora nichukue nikupe wewe ukalipe vikoba vyako. Mimi nikipata hela nitamlipa wala haina shida yoyote.
Sukuma. Asubiri basi. Jikaze. Sukuma. Hii miguu usibane, tanua hivi. Aya, sukuma. Ya mwisho twende. Sukuma. Jitahidi.
Yaani baba fanya tu hima umrudishie hela yake. Maana mimi sitaki mambo mengi. Unamjua kabisa Mkojeni hapa kijiji. Unamjua kabisa kwa sifa zake. Sasa mume wangu chonde chonde kiustaarabu kiungwana.
Yeah.
Kamlipe hela yake mambo yaishi.
Sasa nimekuelewa, ni mbona unanongwa kwa unataka wajaze watu mdomo mdomo, maana yake nini?
Ah, mimi ndo la kwangu hilo, mimi sipendi bana.
Mimi natoka hivyo naelekea kwa Baba Juma.
Yaani wewe muda wote baba Juma, baba Juma, kwa Juma kuna nini lakini?
Yaani leo ndo nimeamini, yaani ukimwona muuza kitimoto mwembamba ujue kaanza kazi leo. Wewe shida yako nini leo Azizi? Hebu leta mkono wako na wewe. Nitakubusu mimi wewe.
Mimi na wivu ujue.
Hebu nipige tena bega. Usinishike bega, mpenzi wangu yuko hapa hapa.
Basi. Nenda lakini usichelewe bwana.
Sawa, nakupenda ujue.
Nakupenda pia.
Na mimi nakupenda mpaka haja kubwa inabana. Hiyo boya nini?
Nenda bwana.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu.
Mamake amepoteza fahamu, ila kwa bahati mbaya mtoto hatupo naye tena duniani.
Sanduku